Yote.
Wana Yanga tumehangaika sana. Mimi nimelala kwa Mwamposa siku 30, nimechukua ile barua, nimeandika nataka huyu afunguliwe. Nikatoka nikaenda kwa Richard Mwacha, nikatafuteni maustazi, tukaomba dua, tukatoa masodaka. Mwenyezi Mungu katuonesha ishara yetu. Dube kafunguliwa. Kitachofuata watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu humu ndani.
Yanga anaongoza. Yanga anaongoza kundi.
Nawaambieni, narudieni tena.
Yanga anaongoza kundi.
Nimesemaje?
Yanga anaongoza kundi.
Tulia, tulia. Na wewe sasa huyu hapa nimesemaje hapa?
Yanga anaongoza kundi.
Nimesema askari akiambiwa Masande, nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wapi?
Ndio kweli.
So, kaka.
Kweli anaongoza ligi.
Kaka, subiri ngoja.
Anaongoza kundi Yanga.
Unajua
Alionekana kwenye picha ni mtumishi mwingine, lakini hapo unamueleza mwingine au
Yanga anaongoza kundi.
narudieni tena. Subiri. Timu zilizofeli ambazo ziko shirikishi haziwezi kuongea na klabu bingwa. Hawa ni mwamweka eda sasa hivi wameharibika kisaikolojia na bila watafutieni madaktari wa kuwatibu akili. Narudieni tena. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu, Shabalala na vidonda vya tumbo vinamsumbua. Ateba mwenyewe mfupi.
Wewe.
Simba akichukua ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wanikate mkono. Alafu huo mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati.
Hata ngoja, sawa.
Simba akichukua ligi ya ndani.
Sawa. Ngoja shetani.
uzuri. Ngoja, shabiki wa Simba yuko hapa na ahadi zinatolewa tunazisikia. Mambo vipi kaka?
Mambo ni poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Kwanza mimi naitwa Malaika wa Simba. Shetani huyo aliniita, nikamwambia naam, nimekuja. Yaani kweli toka nimetua, yeye ndo kapata ushindi. Na ushindi wake ukimuuliza hapa la hana. Pamoja anasema Duge goli tatu zile goli, lakini hapa hana raha. Tayari muda wote alikuwa anatoa mzigo. Ina maana Yanga sasa hivi ni sawa tuna pombe ya ngomani. Inafahamika.
Unamaanisha nini?
Pombe ya ngomani haina mwenyewe. Kila mmoja akisikia kiu anachota tu.
Anakunywa.
Anakunywa tu. Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga na pia ameingia jela. Sio vizuri. Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga nao pia ameingia jela.
Kuna uhusiano gani kati ya Pididi na Yanga?
Wana uhusiano mkubwa mno.
Kaka, ngoja ni
Yaani Yanga ushindi wao ni Pididi. Sio na jana Pididi.
Hapo kuna maana gani sasa kati ya Pididi na Yanga?
Sasa naomba usinigombanishe na kwa sababu shetani ana hasira. Shetani ana hasira, lakini mahusiano yao ni makubwa mno, na ndio maana toka mechi ya kwanza Pididi anahukumiwa kwenda jela, na Yanga mechi inayofuata akacheza na Azam akachezea, mechi inayofuata akacheza na Tabora akachezea, mechi inayofuata papatu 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 papatu, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kesi. Yule Pididi alitolewa kule jela, yuko mahakamani kwa kushuhudia kesi, ndio Yanga akapata ushindi dhidi ya Namungo. Baada ya pale akarudisha tena ndani jela, na pia akachezea dhidi ya Libenge.
Hii tofauti ya alama moja Simba inawatisha,
Sisi hatuwezi kutishika kwa sababu soka nyinyi mmeliona. Leo Yanga amepata ushindi, lakini ushindi wake ulikuwa ni ushindi wa hali hati. Tumeona sio ushindi mzuri. Yanga magoli yote ambayo amepata ni magoli ya uganga. Sio magoli ya kisoka yale. Magoli ya uganga. Na ni kweli wale Yanga wametuzuga. Yule Dube hajaombewa na mchungaji. Yule mchungaji kwa mchungaji wametuzuga, yule ni mganga kienyeji. Na yule mganga ametokea Bagamoyo sehemu moja, mchango wa hela. Kama hicho kijiji mkifahamu, ulizana zote wana kijiji.
lakini amemsaidia.
Kidogo alhamdulillah. Kidogo alhamdulillah, sio tani. Amesaidiwa kidogo.
Alirogwa.
Sio alirogwa, hajarogwa, amejiroga mwenyewe.
Sasa amemsaidia vipi sasa? Mbona anatuchanganya?
Amemsaidia mtu ambaye kajiroga mwenyewe, miguu yake ilikuwa na kitete. Sasa yule mchawi kamsaidia kuondoa kile kitete. Sasa hivi Dube hana kitete. Umeona pale? Amechukua, amepewa, ameweka. Sio vile, ina maana sasa kwamba sasa hivi Dube kile kitete kimekwisha. Ila Dube akichukua mfungaji bora katika nchi hii, na mimi natoa ahadi hapa hapa. Yaani sikia,
Mnamuogopa mkikutana naye dhidi ya Simba hiyo, mnamuogopa Dube?
katika mchezaji ambaye hata nikilala usingizini ukiniamsha siwezi kumfikiria kama ni Dube. Dube yule pale anacheza mechi kubahatisha tu. Hata yule anafahamu shetani.
Anafunga mechi ya pili.
Mechi ya pili ya kwanza kule Kongo pale.
Amefunga Kongo pale
Mechi ya pili ni hapa. Sasa tuone mechi ya tatu. Yaani Dube unasikia Dube na huyu nani? Huyu anaitwa Duke. Ni bora hata Duke.
Nafasi mbili tofauti lakini hizi.
Nasema yani ni bora Duke akae namba 9 kuliko Dube akae namba 9. Mimi nasema kabisa kwamba kuanzia leo Malaika Simba anasema huyu jamaa anaitwa Dube akichukua kiatu, mimi niseme
Asa sema.
Wewe sema.
mimi wachukue maji wachemshe maji ya moto yachemke kwa kweli yani, alafu wanivue nguo na Yanga wote, huyu ndio wa kwanza. Wanivue nguo zote alafu wanimwagie yale maji yale, wanimwagie maji ngozi nzima ibadilike kuwa nyekundu.
Unakubaliana naye?
Huyu hapa anaongea vitu ambavyo Havina msingi. Mimi namjibuli swali lake. Wana Yanga oye! Yanga oye! Mimi nataka niwaambieje? Hata Musa alivyoletwa na Mungu aje kukomboa Taurati, alipata mateso. Nani Farao alimnyanyasa. Na Yanga alipopitia sawa na Musa, Musa akaja akasimamisha nini? Taurati. Sasa Yanga imesimama. Narudieni tena, naombeni msikizeni wana Yanga. Sisi ndio shabiki kindakindaki. Na toeni siri. Dube tumemwombea kwa Mungu. Mashehe wamemwombea kwa Mungu. Tumetoa sadaka milioni 100. Dube kaombea kwa njia ya nuru. Sasa Dube kasimama kwa njia ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, wewe ndio ulifufua Lazaro, wewe ndio Hawa, wewe ndio Mungu. Tunaomba Dube uzidi kumfufua na wachezaji wote wa Yanga. Ila wa Simba wote funika, wafungwe shuka daraja.
Asante sana.
Amina.
Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Uko poa kabisa.
Ondoka hivyo. Leo waliocheza ni Simba B. Kuna watu wanakaa benchi hawajawahi kucheza, leo ndo anacheza na timu imepata ushindi. Maana yake Simba haieleweki hata kuondoa taja first 11 ya Simba huwezi kuitaja. Maana ni timu ambayo haieleweki kwamba je, leo anaanza nani? Ndio Yanga wanapata wakati mgumu hapo.
Yanga
Ya, kwamba Simba tukisema kwamba tuibane kwa njia hii tunaikosesha kwa sababu gani? Wao wanajua kwamba Simba labda namba moja, wanajua namba moja kwamba ni Mgine. Simeelewa? Namba mbili ataenda labda Shabalala. Leo wamemkuta Valentine Naum. Kule wamemkuta Kijiri. Tayari washafeli.
bila Mpanzu, bila Mpanzu.
Si ndio nakueleza hivi, ni Simba ya peke yake.
Sasa Mpanzu akikolea hapa itakuwaje?
Sasa acha hiyo swala la Mpanzu na huyu mwingine anayetoka upande wa pili. Shughuli hii itakuwa kazi.
Nani upande wa pili nani?
Habari zinajulikana, zishajulikana. Kwani wewe habari huna? Habari zinajulikana.
Pacome.
Wewe habari leo mchana hujapata habari mpaka bidai.
Mpaka sasa sijazipata.
Wewe uko wapi ndugu yangu?
Niko hapa Dar es Salaam Mwenge.
Uulize wenzako watakwambia.
Upande wa pili nani? Niambie wewe.
Eh? Bwana.
Nani?
Ni Max bwana, hiyo sio siri tena.
Max
Max Nzengeli sio siri.
mwana Simba.
Wana Simba ndo wanamalizana naye muda si mrefu. Yeah.
Anakuja Simba Max pia.
Yeah, kama walivyomchukua Chama, Simba nao wanamchukua Max.
Kwa hiyo upande Max, upande Mpanzu, upande kipa.
Yeah. Kama walienda Kongo walishindwa kumalizana naye. Simba ameka mzigo kwa muda wote anaondoka. Hizi ni habari ambazo ni za kusadikika. Ama zinaanza na tetesi, mwisho wa siku utakuta ni kweli. Kwa hiyo ndio habari ambayo ondoka nayo kama uko hujui.
Max anakuja kucheza nafasi gani pale?
Ndio hiyo hapo.
Upande gani?
Ni winga ya huku, afu winga huku tunampeleka Elia. Alafu namba 9 Ateba, namba 6 hapa tunampeleka Kagoma.
Hapo kibu benchi hapo.
Sasa wewe utajua tutafanyaje sasa.
Kibu benchi hapo.
Ndio tutafanyaje sasa? Maana huku ukiangalia kuna watu kwa benchi wenye uwezo na waloko wanaocheza na uwezo. Si kama leo ulivyoona. Kuna watu wako benchi wana uwezo na wanaocheza na uwezo. Ndio Simba hii ambayo tunaitayarisha. Ambayo Simba hii itatisha sana barani Afrika.
Ukiacha Max, dirisha dogo unategemea kuona nini kwenye usajili wa dirisha dogo kwa upande wa Simba?
Dirisha dogo kwanza Simba itasajili watu wengi. Watasajili wachache ili waungane na kina Feitoto. Umeona bwana? Wakiungana na hawa ni Simba ambayo itaonekana itakuwa ni tishio, sio ndani ya nje tu.
Mwisho unatukimbiza taratibu. Ni Max au ni Faisal?
Sasa si mwingine, huyu huku si mwingine, huyu si mwingine.
Kwa Max anakuja na Faisal anakuja.
Kwani mtoto huyu anatokea wapi? Si timu nyingine.
Yeah.
Huyu anatokea timu nyingine.
Naye pia ni dogo.
Sasa si ndio dirisha dogo hilo? Sasa tufanyeje sasa?
Faisal ndani.
Sasa baba mimi sizungumza mambo mengine.
Au wapi
Mimi naona hapa tuishie hapa bwana, sasa nikalogwa Tuende logo tuishie hapa.
hapa? Utalogo. Kwa hiyo Faisal, Max
Mungu awabariki sana siku ya leo. Mungu awabariki siku hii ya leo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana siku hii ya leo.
unawaambia
Raha nilionayo imezidi kipimo. Kwa hiyo nasema hivi tuishie hapa.
Faisal, Max, Simba. Headline.